Huku wanachota maji ambayo yanatumika ya kunywa, ya kufulia na kuoshea vyombo. Sasa nyinyi mnakaa hapo juu, maji ya kunywa mnapata wapi? Ah, mnachota kwa kule. Na haya hapa yanakuwa siku zote yapo hivi au ni kwa wakati tu, kipindi cha mvua au sio kipindi cha mvua? Ah, siku zote hapa maji yapo na hayana chumvi, si ndio? Wacha tuonje. Kwa hiyo huku ni kwa Bibi Juma, kwa Bibi Juma ukimkuta hakatazi. Kwa mfano akikukuta umo shambani nini nini, ah, kama uchukui akuagi na maembe huku.
Ana miwa, alikuwa na maembe alishaisha.
Acha ninawe maji guys. Wow. Maji ni mazuri. Yana vumbi vumbi tu kidogo. Kwa mtu huko anaweza kaja hapa kaoga fresh na akaondoka kabisa. Kuna njia ya kuelekea huku ng'ambo ya kwenda huko mbele huko,
Hapo kuna maji.
Daraja la kuelekea
Msongo.
Ah, huku ya kuelekea Mvuti. Au ukipita hapa unaelekea Mvuti, unaenda Kidole, unatokezea ya Chanika, si ndio? Safi sana. Haya, nani naweni sasa mnakuja hapa maji ya mnawi sasa na maji ya bure haya hapa. Haitaki ingia ukoshe viatu vyako. Nao na wewe mwenyewe maji mazuri yako vizuri kabisa. Naambiwa haya maji ni ya kuoga, ya kufuria, kuoshea vyombo, si ndio? Yako salama kabisa. Lakini kwa wanyama wakali hapa hajawahi kupatikana nini chatu huku au mamba? Hajawahi. Kitaondoka. Kwa hiyo guys, mmeona jamani, haya ni maji pembeni ya mji huku, lakini kuna maji ya chemchem kama hizi ambayo unaweza ukatumia kwa kuoga, kupikia, hata kupikia sana faya au kupikia yafai eh? Okay. Lakini tu kwa sababu maisha ya mjini, maisha ya kijijini, maji kama haya watu wanapikia tu na yako salama. Hata
Ambayo atembee haufai kuoga.
Maji ambayo lakini maji kama haya ambayo yanatembea hivi na unaoga tu vizuri na hakuna changamoto yoyote. Kule naona kuna nyumba kule ya mtu, ndio ya huyo bibi.
Walijengaga tu wanajikingaga mvua.
Ah, ndio huyo huyo bibi yani eneo lake. Yeye bibi anatokea wapi? Huyo bibi yeye anatokea wapi?
Kitonga.
Ah, anatoka Kitonga anakuja huku. Ni bibi ambaye ana nguvu zake au?
Ana nguvu kabisa, yani hajazeeka sana.
Hii ni michikichi. Huu unaoona hapa ni mti wa mchikichi. Huu unaona? Mchikichi unatengenezea mafuta, si ndio? Sasa hiyo wameshachuma hivi. Hizi ni kavu, wameshachukua. Ah, ina maana waliangusha wakazichukua zilizokuwa nzima. Hizi tayari zimeshaisha. Hii ina miba, ina miba hii. Na ina ustadi yenyewe inaonekana jinsi ya kutengeneza. Naona wamekwangua, wamekwangua kama hivi. Ina maana wanashusha lile dude lote, alafu wanayakwangua haya, wanatoa mchikichi. Sio mnaona tu mafuta oh. Mafuta ya mchikichi, mafuta ya mchikichi, michikichi ndio hii. Guys, in Africa, this one we use in the oil. So they prepare nice and make oil. We call it mchikichi. I don't know in English what they call it. Na hizi korosho, hizi ni korosho. Na hizi korosho inakuwa za huyo huyo bibi eh? Huwa haruhusiwi mtu yeyote kuja kuokota huko. Na maana siku zote huyo bibi yu anakuja huko. Natamani sana ninge ana mfanyakazi wake eh? Natamani ningekuwa nimemkuta. Hii miti ya nini? Ya mchikichi hii naona. Ah, jamani watu ambao wanakuwa wanataka miti ya mchikichi. Unaweza ukanitafuta nikakuonesha huyu bibi anapatikana wapi. Hii ni michikichi hii ambayo imejiotea au amepanda?
Imejiotea au amepanda?
Imejiotea.
Ah, kwa eh? Ah, wanaziacha zingine hapo zina. Sasa kwa mfano kama hivi zikikua wanakuja wanalima wanatoa au wanafanyaje? Ah, nazichuma. Ah, hii miche hii. Hii miche hii. Sio minazi, michikichi. Umeona kule kuna ndizi. Jamani, mbona mnamtwisha huyo mtoto mdogo ndoo hiyo? Eh. Miaka mingapi huyo?
Miaka 8.
Miaka 8.
Mimi miaka 7.
Muona Afrika mtoto kama huyu ana nguvu zake, anachota maji, anabeba ndoo. We are not lazy guys. In Africa the kids start to work from young to young. Kutoka mdogo unafanya kazi.
Miaka 6.
Na miaka 6. Ina maana wewe na wewe mwaka ni mmoja. Wewe una miaka 6 na wewe una miaka 6.
Mimi miaka 7 bendo na nasema miaka 6 naona.
Kwa hiyo wewe miaka 7.
Ndio.
Na wewe? Sio kweli. Mbona huyu mkubwa kwa kweli?
Yeah, tembea.
Eh, sio kweli. Kama huyu ana miaka 6, jamani, mmebeba maji, mtaumia kichwa. Tembeni, sisi tunakuja nyuma yenu. Mtangulie mkaeke maji. Mnarudia au basi? Basi nendeni mkafanya kazi zenu. Muona guys, huku kuna nazi, nataka nikuoneshe na nazi hizi hapa. Minazi. We are here. This we call it coconut. You see the tree of coconut? This is the coconut. I need to show you near. You can see. This is the coconut. You see? Very, very nice. Very nice. Coconut. Coconut, coconut. Nazi kwa Kiingereza inaitwaje?
Coconut.
Mafuta kwa Kiingereza yanaitwaje?
Oil.
Oil. Wow. You see? Nice. Ah, kule kuna viazi. Jamani, hii bonde tuseme linaitwaje sasa? Nataka tuende kule tumkute yule baba yule, lakini sasa itakuwa ni wewe umeanza tena kubeba matairi ya nami maji.
Angalia tena sawa.
Ha? Ipo kwenye kibanda, ipo mbali kule. Mbali kule turudi.
Palikuwa pana nini?
Mbali kule turudi. Palikuwa pana nini?
Palikuwa pana nini?
Ah, pilipili. Wapi palikuwa pana maembe?
Ule
Ni kilima kirefu, lakini wale watoto wamepandisha hapa na maji. Umeona jamani, watoto wamepandisha hapa na maji, tena comfortable kabisa. Strong kid, we call it a strong kid, but they are staying in area. It's near from here. They are fetching the water. It's not far. So always they do like this, fetch water here and back home. Yeah, I'm here today showing the place here in the bush, in the village life, people how they are living. Yeah, na hii ni korosho, na hii ni korosho pia. Green place.